Anakupenda sana. God loves you so much. Na shetani anajua ya kwamba Mungu anakupenda. Maadui wanajua ya kwamba Mungu anakupenda. Na kwa hivyo kazi yao kubwa ni kuhakikisha ya kwamba watakutenganisha na upendo mkubwa huu ambao Mungu anakupenda nao. Kazi kubwa ya adui, kazi kubwa ya shetani ni kuhakikisha ya kwamba wewe hausikizani na Mungu wako. Yaani kuna ugomvi, kuna magombano, na hiyo ndiyo kazi ambayo shetani anaendeleza hata kwa dakika hii. Kuna kamati anakuanga nayo huko chini ya kumpangia vile ataweza kukuja kuingia katika mawazo ya wanadamu na kuwatoa katika kumtumikia Bwana na kuwatoa katika kutenda mapenzi ya Bwana. Na kwa hivyo unapoendelea kuishi katika dunia hii, ujue ya kwamba kuna adui ambaye hapendelei kuona ushirika wako na Mungu ukiendelea. Na ukitazama hata mambo yanavyoendelea siku hizi, unakuta ya kwamba kuna misemo mingi na kuna mambo mengi ambayo inanenwa, inaonekana kana kwamba ni mazuri, lakini ndani ya maneno yale kumefichwa ukali, kumefichwa ubaya, kumefichwa mapepo, kumefichwa kusabaratika. Na ndiposa nimekuja nikuambie, unapoweka comment zako kwa posti zingine ninaona kwa mtandao, unapoenda hapo chini kukomenta, ujue na ujihadhari sana kwamba unaweza kujiingiza katika maagano ya shetani. Unaweza kuingiza moyo wako katika hatari ya kukubaliana na adui. For example, ama kwa mfano, kuna usemi na kuna maneno inaendelea ya kwamba kanisani hakuna Mungu. Hayo ni maneno yamekuja ya kuonyeshana kana kwamba yana ukweli, lakini ndani yake yamefichwa mapepo ya shetani, yamefichwa ukali na yamefichwa ubaya. Kwa hivyo unapoona comment ama video kama hiyo, ujihadhari sana, usije ukakomenti chini yake, maana hapo ndipo shetani ameweka mtego. Hapo ndipo shetani anataka kukushikia. Unapoenda kucomment, unasema ni ukweli, unasema vile utasema, unakubaliana. Na nikakuambia, devil is not that fool. Ako huko anatengeneza mbinu za kuangusha Wakristiano. Ako huko anatengeneza mbinu za vile hatutaendelea kumwabudu Mungu. Angalia, hawa watu ambao wanasema kanisani hakuna Mungu, wamekuja na option gani? Wamekuja na nini? Bwana asifiwe. Angalia, kwa sababu ni vizuri kuangalia mambo na pande zote mbili. Hawa watu wanakuja wanasema Mungu hayuko kanisani, kanisani ni kwa matapeli, wachungaji wanafanya hivi, wanafanya vile. Huyu mtu anasema hivi, angalia nia yake ni nini? What is his intentions? What is the motive that is driving this person to talk such words? Ama maneno hayo ambayo anaongea, mpango wake ni nini? Angalia, jambo la kwanza, huyu mtu ambaye anasema kanisani hakuna Mungu, anasema hakuna Mungu na hakuambia kwamba Mungu ako kwake, ama hakuambii Mungu ako kwa cave, ama ako wapi, ama amemweka wapi. Ĩ tondu mundu agigikwira guku gutiri na kinari, kana akwire nduka ĩno ndĩrĩ na kina, nĩ akwĩraga thiĩ ũgũre nduka ĩrĩa ĩngĩ. Kwa hivyo huyu mtu ambaye anasema ya kwamba kanisani hakuna Mungu anataka kudivert your spirit itoke kwa Mungu ipotelee kwa anga. Maana wakati ambapo hauendi kanisani, angalia, shetani ataweza kukushambulia kwa urahisi sana. Mapepo yatatumwa kutoka kuzimu, yatakushika kama mtu ambaye hana kizuizi na mtu ambaye hata hawezi kujipigania, kwa sababu umetoka kwa Mungu, kwa sababu umeambiwa hakuna Mungu, na wewe umeishi huko miaka yote na umejua kuna Mungu na unajua vile Mungu amekufanyia na unajua vile Bwana ametembea na wewe, lakini kumekuja mtu mmoja ambaye amekuja na usemi ambapo anatafuta pesa kwa mtandao, ama anatafuta umaarufu, ama hata ametumwa.
Na shetani, yeye ni an agent of the devil, ametumwa na usemi huo ili akuje aulete na uweze kuenea katika mitandao hii, ili watu ambao wanamwamini Mungu wakose kuendelea kumwamini. Bwana asifiwe. Angalia, kama anasema hakuna Mungu, basi tutoe Mungu wapi? Tuende wapi? Atengeneze safina? Atuambie sasa kwa safina hii yangu ndiko Mungu anaishi? Atengeneze caves za kuenda kutafuta Mungu? Ama anataka kutuambia namna gani? Makanisa yote yakifungwa saa hizi katika taifa la Kenya, what a nation will we be living in? Haleluya. Tuseme ya kwamba there is no church, there is no Christianity, there is no worship, there is no prayers. Tutafanya nini? Tutaenda wapi? Kwa hivyo huyo mtu anataka kudivert mawazo yako, anataka kukutoa kwa ukweli. Nimetangulia na kukuambia Mungu anakupenda sana na mapenzi ya Mungu juu yako ni mazuri. Mungu anataka wewe ukanawiri na ukasimame. Shetani amejua, anapanga jama, anatuma mtu anakuja kukuambia kanisani hakuna Mungu. Sisi unatuona hapa, we are the product of the church. We are the product of being raised in church. Na kama kwamba hakungekuwa na kanisa wakati huo, tungelelewa wapi? Tungelelewa kwa vilabu? Tungelelewa wapi? Tungekuwa wapi? Tungejua Mungu na nini? Tungejua sheria za Bwana na nini? Kanisa, ubaya wa kanisa ni nini? Kutufunza Mungu ubaya wake ni nini? Pesa zetu tukitoa, angalia, tukitoa pesa zetu kwa Mungu, kwani kuna ubaya gani hata tukimpatia mashamba yetu na ni yeye ametupatia? Huyu mtu anasema ya kwamba tunanyang'anywa pesa kanisani. Hasemi zile pesa mnanyang'anywa huko mkinunua mashamba ya uongo, hasemi zile pesa mmepoteza kwa sako, hasemi zile pesa mnapotezanga kwa bet, zile pesa mnanyang'anyagwa Nairobi na Conmen, hizo haongelelei, lakini anasema zile tunaleta kanisani. Kwani kanisani ndiko tu watu wananyang'anywa pesa zako? Afadhali zipotelee kanisani, lakini zisipotelee kwa warogi na wachawi. Sijasikia akitaja warogi ati watu wanakoniwa na wachawi. Sijasikia akisema ya kwamba kuna pesa tunalipishwa bei kali katika shule, ya kwamba unakuta mtoto wa miaka 7 analipiwa 10,000 term moja. Hasemi hizo zinapotea, lakini ukitolea Mungu 10,000 kwa term moja, hizo zimepotea na hizo umenyang'anywa. Na kanisa zinaendelea kujengwa. Hakuna hata kama mchungaji anakula, huwezi ukanifunga mdomo, lakini kanisa bado itajengwa. Madhabahu ya Bwana itajengwa. Biblia inasema ya kwamba leteni fungu lenu la kumi mkamwage kwa hekalu ya Mungu, kukawe na chakula kingi. Wakati wa mitume, Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mlango wa mstari wa 32 ya kwamba 30 mpaka 32, mitume wakaleta mali yao yote na watu wakaleta, wanafunzi wakaleta katika miguu ya mitume, ya kwamba hakukuwa na maskini kati yao. Hakuna mtu alisema hiki ni changu. Na sasa mrogi amekuja amekuambia usitoe, lakini hajakuambia hii shule unalipishwa bei kali. Hajakuambia ya kwamba usinunue mashamba utakoniwa. Hajakuambia usiwekelee bet utaibiwa na Wahindi ama utaibiwa na wazungu. Hakuambii hivyo. Yani angalia the demonic thing that have come to raise in our generation. Kile kitu ambacho kinafaa kukusaidia ndicho unaambiwa ni kibaya. Kile kitu kinaweza kukuokoa ndicho unaambiwa usifuate. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana na Mungu akusaidie. Jambo la kwanza nikimaliza video hii, utakapoona jambo linapigana na Mungu katika Facebook yako na mtandao wako, even if it is a positive comment, don't comment. You might comment in a devil's post and the devil will be clapping on the other side akisema we have win, tumewini huyu mtu maana amecomment chini ya posti yetu. Na ndiposa hata video zangu nilisema don't comment on my videos, don't comment, wachana nazo, hata usilike, wachana nazo. Wewe sikiza the content there, enda. Mimi sitafuti like, sitafuti kwa hizo comment, wewe wachana nazo. Wewe sikiza, ufaidike, uokoe maisha yako na uokoe jamii yako. Lakini mambo ya comment na like na nini, hizo ni za devil na warogi, ndio wanatafuta kuona wale watu ambao wanaingiza kwa ufalume wao, ndio wanatafuta kuona ni watu wangapi wamewini kwa Siku wanahesabu kila siku wakisema huyu alicomment, huyu alicomment, ameingia kwa ufalme wetu, huyu amecomment, huyu amesema hivi, huyu ameniunga mkono ya kwamba kanisa hakuna Mungu, ameingia kwa ufalme wetu, huyu amefanya hivi, amefanya hivi. Kwa hivyo hizo comment kwa posti zangu PASTOR KIROBI Online Sermons, don't comment, don't like, even if you wish, don't follow, but you will come upon these videos in a godly way, katika jina la Yesu Kristo. Nimalize na kusema hivi. In the Bible, Psalms number 14 verse 1 and Psalms number 50 verse 1 also. The Bible is very clear that only a fool that says that there is no God. Biblia inasema kwanza, inarudia mara mbili.